Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga limefanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 78 kwa makosa mbalimbali. Aidha, silaha moja aina ya bastola Tisas yenye namba za usajili T062022 J00122 ikiwa na risasi zake 11.
Jeshi la Polisi mkoani Shinyanga limefanikiwa kukamata silaha moja aina ya bastola pamoja na risasi zake 11 zilizokuwa ndani ya magazini yake. Silaha hiyo iliripotiwa kuibiwa katika tukio la wizi lililotokea Mei 10, 2026 katika mtaa wa Nyakato, wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa polisi mkoani Shinyanga, kamishna msaidizi mwandamizi Janet Magome amesema bastola hiyo ilikuwa ikimilikiwa kihalali na Bwana Richard Mhabi mwenye umri wa miaka 38, mfanyabiashara na mkazi wa Nyakato, wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga. Kamanda Magome amesema kuwa baada ya uchunguzi na operesheni maalum zilizofanywa na jeshi hilo, watuhumiwa wawili wamekamatwa kuhusika na tukio hilo na wameendelea kushikiliwa kwa ajili ya hatua za kisheria. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoani Shinyanga limefanikiwa kuwakamata wahamiaji 11 waliokuwa wameingia na kuishi nchini bila vibali katika maeneo mbalimbali ya mkoa huo. Aidha, jeshi hilo la polisi limekamata vielelezo mbalimbali ikiwemo lita za mafuta ya dizeli, mabati 558, kete za bangi 228, lita 115 za pombe haramu aina ya moshi, kilogramu 89 za mirungi, pikipiki 11 pamoja na betri tatu za magari. Na hapa kamanda wa jeshi la polisi, kamishna msaidizi mwandamizi SACP Janet Magome anaeleza.
Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linaendelea kufanya misako na operesheni mbalimbali zilizofanyika kuanzia mwezi Aprili hadi Mei 2026 kwa lengo la kuzuia na kudhibiti vitendo vya uhalifu sambamba na kukamata wahalifu pamoja na vielelezo vinavyohusiana na makosa mbalimbali. Katika operesheni hizo, Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga limefanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 78 kwa makosa mbalimbali. Aidha, silaha moja aina ya bastola Tisas yenye namba za usajili T062022 J00122 ikiwa na risasi zake 11 ndani ya magazine imekamatwa. Silaha hiyo iliripotiwa kuibiwa katika tukio la wizi lililotokea Mei 10, 2026 katika mtaa wa Nyakato, wilaya ya Kahama, ambapo ilikuwa ikimilikiwa kihalali na Richard Mhabi mwenye umri wa miaka 38, mfanyabiashara na mkazi wa Nyakato, Kahama. Watuhumiwa wawili wamekamatwa kuhusiana na tukio hilo na wanaendelea kushikiliwa kwa ajili ya taratibu za kisheria. Aidha, jeshi la polisi limefanikiwa kukamata jumla ya wahamiaji haramu 11 wakiwa wameingia nchini bila kibali katika maeneo mbalimbali mkoani Shinyanga. Pia limekamata vielelezo mbalimbali ambavyo ni mafuta ya diesel lita 480, mabati 558, bangi kete 228, pombe ya moshi lita 115, mirungi kilogramu 89, pakti 11 za betri za gari tatu. Kwa upande wa mafanikio ya kesi mahakamani, kesi mbalimbali zimefanikiwa ambapo watuhumiwa tofauti wamehukumiwa vifungo vya jela kama ifuatavyo. Shija Charles Sesa, mkazi wa Mwaluku wa wilaya Shinyanga, alitenda makosa mawili ya kubaka na kumpa ujauzito mwanafunzi. Makosa hayo yalitendeka Januari 7, 2021 ndani ya wilaya Shinyanga. Mtuhumiwa alifikishwa mahakamani akapatikana na hatia na kuhukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kila kosa, huku adhabu hizo zikitegemea, hivyo atatumikia jumla ya miaka 60 jela. Yusuf Michael Renatus, mkazi wa Masekelo wilaya ya Shinyanga, alitenda kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha mnamo tarehe 25 Novemba 2025 katika mtaa wa Ndala ambapo alitumia silaha aina ya shotgun. Mtuhumiwa alifikishwa mahakamani akatiwa hatiani na amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. Jeremia Dendas Bada mwenye umri wa miaka 48, mkazi wa Old Shinyanga, alitenda kosa la kujeruhi mnamo tarehe 4 Novemba 2025 katika kata ya Old Shinyanga wilaya ya Shinyanga. Mtuhumiwa alifikishwa mahakamani akakutwa na hatia na kuhukumiwa kifungo cha miaka 2 jela. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga kupitia kikosi cha usalama barabarani Limeendelea na operesheni mbalimbali kwa madereva wasiotii sheria za barabarani ambapo limefanikiwa kukamata jumla ya makosa 6370.